Sisi ni wazuri kuliko wao na timu nzuri kuliko wao.
Nyinyi ni wazuri kuliko Dodoma.
Yes, hilo nalijua.
Afu hapa hapa nimekumbuka alizungumza Mtenje akasema hivi, kama hii timu yenu mnakuja kucheza sasa hivi ingekuwa ipo chini ya Benchika mngekula hata goli 6 yani. Lakini kwa sababu iko chini ya Juma Mgunda kidogo, alisema kwamba mtawafunga, na amesema kwamba kidogo. Wewe unaungana naye au wewe hamna? Yeye kaongea kwa sababu ni mchezaji.
Awe inaweza kuwa ni kweli kwa sasa timu jinsi ilivyo iko chini ya Mgunda, timu inafanya vizuri na kikosi pia kimeimarika. Kwanza hata wale tuliocheza nao, mimi hata leo ningetamani turudiane nao.
He, Yanga unatamani leo mcheze nao?
Yes. Hata Yanga pia. Yani ingekuwa kunawezekana TFF kuturudishia zile mechi zote ambazo tulicheza nao nyuma, tungerudiana, ingekuwa vizuri zaidi.
Ngoja mgeuze hili shavu moja lina.
Yaani fresh, yani Yanga leo aje fresh.
Kwa sababu fresh tu, yani chini ya Mgunda leo Yanga tunawafunga vizuri kabisa.
Chini ya Mgunda.
Sema uwezekano wa kurudiana nao ndo hakuna, lakini ingekuwa inawezekana tungerudiana nao.
Haupo.
Alafu ndo angejua hii ni Simba au ni kitu gani.
Kwa hiyo wewe una imani sana hii Simba ya Mgunda.
Yaani mimi na imani nayo sana. Hata pale ilikuwa ni nzuri sana tu ni utofauti wa walimu, walimu wanatofautiana.
Naona shavu moja lina.
Kwa hiyo kama wanatofautiana, kila mtu ana jinsi professional wake, jinsi gani anaweza kupanga kikosi chake kiweje. Kwa hiyo kuna utofauti. Hatusemi kwamba Benchika alikuwa ni mtu mbaya kutokana na professional yake, alikuwa anajua jinsi gani apange kikosi, lakini of course alikuwa mara nyingine anapanga inatuletea matokeo mazuri, muda mwingine anapanga ikituletea matokeo mazuri.
Yeah. Mazuri.
Kwa hiyo Mgunda naye ana upangaji wake wa kikosi. Kwa hiyo toka Mgunda tumekuwa nayo, pia tumesuluhu nani mechi moja ambayo na Kagera, lakini mechi zingine zote tulizopita tumefanya vizuri.
Na Namungo pia 2-2 ile.
Yes. Ndio.
Sawa. Leo unaonaje nafasi yenyewe kwenda kupata ushindi? Kama ushindi upo unauona ni ushindi mnono, ama kama ushindi upo unaona ni ushindi wa kawaida?
Ushindi upo, na imani na kikosi changu, na imani na mwalimu wangu kwamba tunaenda kufanya vizuri. Japo Dodoma Jiji sio timu ya kubeza, kwa sababu pia nao wanahitaji matokeo. Sisi pia tunahitaji matokeo. Lakini ukiingia kwenye mfumo lazima tukufunge.
Eh bwana wewe.
Yes.
Ingia kwenye mfumo.
Ukiingia tu kwenye mfumo, sababu ule upangaji ni mfumo. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo lazima ufunge. Kwa hiyo yes, lazima ufumuliwe.
Unafumuliwa. No Chama, no Kibu, no Ayubu, no Enonga.
Haijalishi. Haijalishi. Haijalishi, wachezaji wote sisi ni bora. Wamesajiliwa Simba, wanavaa nguo za Simba, wanavaa jezi sechi za Simba, kwa hiyo lazima wacheze. Wameajiriwa. Kwa hiyo lazima wacheze kwenye nafasi zao. Kwa mimi ninachoamini, wachezaji wote wana nafasi za kucheza na wakipewa nafasi wanacheza vizuri.
Ameakanyaga Dodoma.
Yaani wamewatimba.
Asante sana.
Sisi ni wazuri kuliko wao na timu nzuri kuliko wao.
Nyinyi ni wazuri kuliko Dodoma.
Yes, hilo nalijua.
Afu hapa hapa nimekumbuka alizungumza Mtenje akasema hivi, kama hii timu yenu mnakuja kucheza sasa hivi ingekuwa ipo chini ya Benchika mngekula hata goli 6 yani. Lakini kwa sababu iko chini ya Juma Mgunda kidogo, alisema kwamba mtawafunga, na amesema kwamba kidogo. Wewe unaungana naye au wewe hamna? Yeye kaongea kwa sababu ni mchezaji.
Awe inaweza kuwa ni kweli kwa sasa timu jinsi ilivyo iko chini ya Mgunda, timu inafanya vizuri na kikosi pia kimeimarika. Kwanza hata wale tuliocheza nao, mimi hata leo ningetamani turudiane nao.
He, Yanga unatamani leo mcheze nao?
Yes. Hata Yanga pia. Yani ingekuwa kunawezekana TFF kuturudishia zile mechi zote ambazo tulicheza nao nyuma, tungerudiana, ingekuwa vizuri zaidi.
Ngoja mgeuze hili shavu moja lina.
Yaani fresh, yani Yanga leo aje fresh.
Kwa sababu fresh tu, yani chini ya Mgunda leo Yanga tunawafunga vizuri kabisa.
Chini ya Mgunda.
Sema uwezekano wa kurudiana nao ndo hakuna, lakini ingekuwa inawezekana tungerudiana nao.
Haupo.
Alafu ndo angejua hii ni Simba au ni kitu gani.
Kwa hiyo wewe una imani sana hii Simba ya Mgunda.
Yaani mimi na imani nayo sana. Hata pale ilikuwa ni nzuri sana tu ni utofauti wa walimu, walimu wanatofautiana.
Naona shavu moja lina.
Kwa hiyo kama wanatofautiana, kila mtu ana jinsi professional wake, jinsi gani anaweza kupanga kikosi chake kiweje. Kwa hiyo kuna utofauti. Hatusemi kwamba Benchika alikuwa ni mtu mbaya kutokana na professional yake, alikuwa anajua jinsi gani apange kikosi, lakini of course alikuwa mara nyingine anapanga inatuletea matokeo mazuri, muda mwingine anapanga ikituletea matokeo mazuri.
Yeah. Mazuri.
Kwa hiyo Mgunda naye ana upangaji wake wa kikosi. Kwa hiyo toka Mgunda tumekuwa nayo, pia tumesuluhu nani mechi moja ambayo na Kagera, lakini mechi zingine zote tulizopita tumefanya vizuri.
Na Namungo pia 2-2 ile.
Yes. Ndio.
Sawa. Leo unaonaje nafasi yenyewe kwenda kupata ushindi? Kama ushindi upo unauona ni ushindi mnono, ama kama ushindi upo unaona ni ushindi wa kawaida?
Ushindi upo, na imani na kikosi changu, na imani na mwalimu wangu kwamba tunaenda kufanya vizuri. Japo Dodoma Jiji sio timu ya kubeza, kwa sababu pia nao wanahitaji matokeo. Sisi pia tunahitaji matokeo. Lakini ukiingia kwenye mfumo lazima tukufunge.
Eh bwana wewe.
Yes.
Ingia kwenye mfumo.
Ukiingia tu kwenye mfumo, sababu ule upangaji ni mfumo. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo lazima ufunge. Kwa hiyo yes, lazima ufumuliwe.
Unafumuliwa. No Chama, no Kibu, No Ayubu, no Inonga.
Haijalishi. Haijalishi. Haijalishi, wachezaji wote sisi ni bora. Wamesajiliwa Simba, wanavaa nguo za Simba, wanavaa jezi sechi za Simba, kwa hiyo lazima wacheze. Wameajiliwa. Kwa hiyo lazima wacheze kwenye nafasi zao. Kwa mimi ninachoamini, wachezaji wote wana nafasi za kucheza na wakipewa nafasi wanacheza vizuri.
Ameakanyaga Dodoma.
Yaani wamewatimba.
Asante sana.
Sisi ni wazuri kuliko wao.
Nyinyi ni wazuri kuliko Dodoma.
Yes. Hilo nalijua.
Afu hapa hapa nimekumbuka alizungumza Mtenje akasema hivi, kama hii timu yenu mnakuja kucheza sasa hivi ingekuwa ipo chini ya Benchika mngekula hata goli 6 yani. Lakini kwa sababu iko chini ya Juma Mgunda kidogo, alisema kwamba mtawafunga, na amesema kwamba kidogo. Wewe unaungana naye au wewe hamna? Yeye kaongea kwa sababu ni mchezaji.
Awe inaweza kuwa ni kweli kwa sasa timu jinsi ilivyo iko chini ya Mgunda, timu inafanya vizuri na kikosi pia kimeimarika. Kwanza hata wale tuliocheza nao, mimi hata leo ningetamani turudiane nao.
He?
Yes.
Yanga.
Hata Yanga pia.
Unatamani leo mcheze nao?
Yaani ingekuwa kunawezekana TFF kuturudishia zile mechi zote ambazo tulicheza nao nyuma, tungerudiana, ingekuwa vizuri zaidi.
Yaani fresh, yani Yanga leo aje fresh.
Fresh tu, yani Chini ya Mgunda leo Yanga tunawafunga vizuri kabisa.
chini ya Mgunda.
Sema uwezekano wa kurudiana nao ndio hakuna, lakini ingekuwa inawezekana tungerudiana nao. Alafu ndo angejua hii ni Simba au ni kitu gani.
Kwa hiyo wewe una imani sana hii Simba ya Mgunda?
Yaani mimi na imani nayo sana. Hata pale ilikuwa ni nzuri, sema tu ni utofauti wa walimu, walimu wanatofautiana. Kwa hiyo kama wanatofautiana, kila mtu ana jinsi professional wake, jinsi gani anaweza kupanga kikosi chake kiweje. Kwa hiyo kuna utofauti. Hatusemi kwamba Benchika alikuwa ni mtu mbaya, kutokana na professional yake alikuwa anajua jinsi gani apange kikosi, lakini of course alikuwa mwingine anapanga inatuletea matokeo mazuri, muda mwingine anapanga ikituletea matokeo mazuri. Kwa hiyo Mgunda naye ana upangaji wake wa kikosi. Kwa hiyo toka Mgunda tumekuwa nayo, sasa tumesulubu nani mechi moja ambayo na Kagera, lakini mechi zingine zote zilizopita tumefanya vizuri.
Na Namungo pia 2-2 ile.
Yes. Ndiyo.
Sawa. Leo unaonaje nafasi yenyewe kwenda kupata ushindi? Kama ushindi upo unauona ni ushindi mnono, ama kama ushindi upo unaona ni ushindi wa kawaida?
Ushindi upo, na imani na kikosi changu, na imani na mwalimu wangu kwamba tunaenda kufanya vizuri. Japo Dodoma Jiji sio timu ya kubeza, kwa sababu pia nao wanahitaji matokeo. Sisi pia tunahitaji matokeo. Lakini ukiingia kwenye mfumo lazima tukufunge.
Eh bwana wewe.
Yes.
Ukiingia kwenye mfumo?
Ukiingia tu kwenye mfumo, sababu ule upangaji ni mfumo. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo lazima Yes, lazima ufumuliwe.
unafumuliwa. No Chama, no Kibu.
Haijalishi.
No Ayubu, no Inonga.
Haijalishi, wachezaji wote sisi ni bora. Wamesajiliwa Simba, wanavaa nguo za Simba, wanavaa jezi sechi za Simba, kwa hiyo lazima wacheze. Wameajiliwa. Kwa hiyo lazima wacheze kwenye nafasi zao. Kwa mimi ninachoamini, wachezaji wote wana nafasi za kucheza na wakipewa nafasi wanacheza vizuri.
Ameakanyaga Dodoma.
Yaani wamewatimba.
Asante sana.
Sisi ni wazuri kuliko wao.
Nyinyi ni wazuri kuliko Dodoma.
Yes. Hilo nalijua.
Afu hapa hapa nimekumbuka alizungumza Mtenje akasema hivi, kama hii timu yenu mnakuja kucheza sasa hivi ingekuwa ipo chini ya Benchika mngekula hata goli 6 yani. Lakini kwa sababu iko chini ya Juma Mgunda kidogo, alisema kwamba mtawafunga, na amesema kwamba kidogo. Wewe unaungana naye au wewe hamna? Yeye kaongea kwa sababu ni mchezaji.
Awe inaweza kuwa ni kweli kwa sasa timu jinsi ilivyo iko chini ya Mgunda, timu inafanya vizuri na kikosi pia kimeimarika. Kwanza hata wale tuliocheza nao, mimi hata leo ningetamani turudiane nao.
He?
Yes.
Yanga.
Hata Yanga pia.
Unatamani leo mcheze nao?
Yaani ingekuwa kunawezekana TFF kuturudishia zile mechi zote ambazo tulicheza nao nyuma, tungerudiana, ingekuwa vizuri zaidi.
Yaani fresh, yani Yanga leo aje fresh.
Fresh tu, yani Chini ya Mgunda leo Yanga tunawafunga vizuri kabisa.
chini ya Mgunda.
Sema uwezekano wa kurudiana nao ndio hakuna, lakini ingekuwa inawezekana tungerudiana nao. Alafu ndo angejua hii ni Simba au ni kitu gani.
Kwa hiyo wewe una imani sana hii Simba ya Mgunda?
Yaani mimi na imani nayo sana. Hata pale ilikuwa ni nzuri, sema tu ni utofauti wa walimu, walimu wanatofautiana. Kwa hiyo kama wanatofautiana, kila mtu ana jinsi professional wake, jinsi gani anaweza kupanga kikosi chake kiweje. Kwa hiyo kuna utofauti. Hatusemi kwamba Benchika alikuwa ni mtu mbaya, kutokana na professional yake alikuwa anajua jinsi gani apange kikosi, lakini of course alikuwa mwingine anapanga inatuletea matokeo mazuri, muda mwingine anapanga ikituletea matokeo mazuri. Kwa hiyo Mgunda naye ana upangaji wake wa kikosi. Kwa hiyo toka Mgunda tumekuwa nayo, sasa tumesulubu nani mechi moja ambayo na Kagera, lakini mechi zingine zote zilizopita tumefanya vizuri.
Na Namungo pia 2-2 ile.
Yes. Ndiyo.
Sawa. Leo unaonaje nafasi yenyewe kwenda kupata ushindi? Kama ushindi upo unauona ni ushindi mnono, ama kama ushindi upo unaona ni ushindi wa kawaida?
Ushindi upo, na imani na kikosi changu, na imani na mwalimu wangu kwamba tunaenda kufanya vizuri. Japo Dodoma Jiji sio timu ya kubeza, kwa sababu pia nao wanahitaji matokeo, sisi pia tunahitaji matokeo, lakini ukiingia kwenye mfumo lazima tukufunge.
Eh bwana wewe.
Yes.
Ukiingia kwenye mfumo,
Ukiingia tu kwenye mfumo, sababu ule upangaji ni mfumo. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo lazima Yes, lazima ufumuliwe.
Unafumuliwa. No Chama, no Kibu, no Ayubu, no Enonga.
Haijalishi. Haijalishi, wachezaji wote sisi ni bora. Wamesajiliwa Simba, wanavaa nguo za Simba, wanavaa jezi sechi za Simba, kwa hiyo lazima wacheze. Wameajiriwa. Kwa hiyo lazima wacheze kwenye nafasi zao. Kwa mimi ninachoamini, wachezaji wote wana nafasi za kucheza na wakipewa nafasi wanacheza vizuri.
Ameakanyaga Dodoma.
Yaani wamewatimba.
Asante sana.
Karibu.